Asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, namshukuru Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa kipawa cha uhai na pia kwa rehema na neema zake katika jina la Yesu. The Bible says in the name of Jesus Christ in the book of Revelation chapter 11 and verse 12, in the name of Jesus Christ, they triumph by the blood of the Lamb and by the testimony of their mouth in the name of Jesus Christ. They overcame in the name of Jesus Christ. I am an overcomer in the blood of the Lamb in the name of Jesus Christ, because it is through this blood that was shed at Calvary that I have been redeemed and reconciled back to the purposes of the Almighty God in the name of Jesus Christ. This wonderful morning we exalt the name of the Lord for the gift of life that He has given to each and every one of us, and also for the divine health, especially in these latter days and in this season of the pandemic. In the name of Jesus, our God has been gracious unto our lives. He have given us divine health in the name of Jesus Christ. The Bible says in the name of Jesus, in the book of Psalms 120, 107 and verse 20, in the name of Jesus Christ, our God sent his word and healed his people, redeeming them from the jaws and the pits of death in the name of Jesus. This wonderful morning, our God, our Savior and our Master have sent a word in our lives, and he have brought divine healing in the name of Jesus Christ. His name is Jehovah Rapha, because he have healed us and protected us from every pandemic, from every calamity in the name of Jesus Christ. Pandemic ni mingi, especially sisi ambao tunafanya kazi katika sehemu hizi, tunafanya kazi katika vichaka kama hizi ama katika mipaka yetu ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi ambavyo unaona hii badge, si unaona hapa hivi inamaanisha mimi ninazunguka katika mipaka ya Kenya kuweka usalama katika jina la Yesu Kristo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa opportunity ambao ameweza kunipatia nikaweza kutumika katika serikali kama chombo cha kuleta amani kupitia nguvu za mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo. Na pia asubuhi ya leo mimi pia I am a soldier in Christ Jesus because he have redeemed me in the name of Jesus Christ. Glory be to the Lord. Asubuhi ya leo ningetamani nikaweza kuleta neno kwenyu katika jina la Yesu Kristo pia na kwa maisha yangu, na ninajua ya kwamba sisi wote tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sijaitwa kutumikia katika serikali hii peke yake, nimeitwa pia kutumikia serikali ya ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu, na ninamshukuru Mungu for this golden opportunity in the name of Jesus Christ. But before I bring you the word of the Lord in the name of Jesus Christ, because the Bible says man shall not live on bread alone, but from every word that comes from the mouth of the Lord in the name of Jesus Christ. There is a bread of this life, and also there is a bread for our spiritual life in the name of Jesus Christ, because we are living soul in the name of our Lord Jesus Christ. Glory be to the Lord. So lazima uwe kuna neno la kila siku katika jina la Yesu Kristo la kulisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. So ningetamani before nilete neno tukaweza kuunganisha imani zetu pamoja katika jina la Yesu Kristo, tukaweza kuomba Mwenyezi Mungu na kualika uwepo wake ukaweza kushuka katika jina la Yesu na akaweza kutufafanulia hili neno kupitia kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Holy Spirit is the author of the word of the Lord, and whenever we invite him, he is the teacher, he is the counselor, he is going to reveal the deep mysteries in the kingdom of the Lord in the name of Jesus Christ, and so that we may not perish in the name of Jesus Christ. Glory be to the Lord. So let us join our faith together that